Maana siwezi kumsema.
Kwa mambo ya kinoga, ukiongeza viungo unaharibu mboga. Sawa jamani, haya mambo kwa kweli yamenoga toka kwetu kuanzia hadi tunakokwenda huko, ila sasa niwatambulishe tu watu wale kwamba mimi ni mzee wa klabu hii ya Simba. Uzee huu sio nimeuokota njiani, niliufanyia kazi. Mimi Simba nimejiunga mwaka 1971 nikiwa JKT Ruvu Operation Mwokozi, ndipo nilipoiona mimi Simba pale. Kwa hiyo kuanzia hapo nitaendelea kuwa Simba, na ikiwezekana siku nitazima hiyo, nikizimika basi wana Simba moja mnifukie. Kwa maana hiyo kwamba ili kama nilivyozungumza kwamba nikitia viungo vingi, mara ukwaju, mara limau, mara ndimu, inakuwa tabu. Asanteni sana.
Anatoka upande wa pili, si mwingine ni mtaji wetu ndakidaki, mpaka anafika hatua jana anasemaje, saa 10 hiyo niwashieni peke yangu nicheze, si mwingine ni nani kwenye
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wote wageni waalikwa, mabibi na mabwana wote mliohudhuria hapa, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni historia fupi juu ya matamasha yetu ya Simba Day kijiji cha Maendeleo, tokea tulipotokea na tulipofikia mpaka sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza rasmi mnamo mwaka 2023, lakini kutokana na maandalizi machache hatukuweza kufanya jambo lolote kwa ajili ya jamii yetu inayotuzunguka. Hivyo basi, kutokana na tamasha lile, sisi sote kwa pamoja kama mashabiki wa Simba Sports Club tulifikia mwafaka wa kujitoa kwa kila shabiki pamoja na wadau wetu wanaotusapoti kila mwaka pindi tunapofikia kwenye tukio hili muhimu. Kwa pamoja tuliweza kupeana elimu juu ya jambo hili huku tukiamini kuwa nothing under the sun, tukiwa na maana hakuna kinachoshindikana chini ya jua, na penye nia pana njia. Hivyo basi, dhumuni mojawapo la makubaliano yetu ni kujitoa kwa kufanya kazi kwa pamoja kwa lengo la kukuza kipato chetu ili tuweze kufikia lengo kuu. Kwa msimu wetu wa kwanza wa tamasha letu la Simba Day lililofanyika mwaka 2023 tuliweza kukusanya fedha taslimu shilingi 200,000. Hivyo haikuweza kutosha kwa kufanya mambo mengine ya kijamii na kutulazimu tuweke jitihada kubwa kwa ajili ya msimu mwingine wa tamasha la Simba Day la mwaka 2024. Tulipofika mwaka 2024, mashabiki kwa pamoja tuliendelea kupeana hamasa kwa kufanya kazi kwa lengo la kufikia nchi yetu ya ahadi. Kama ilivyo kwa mtafutaji achoki, akichoka ujue tayari kashapata. Hivyo hatukuchoka kupambania klabu yetu ya Simba. Kwa msimu wa 2024 tuliweza kukusanya jumla ya fedha taslimu 340,000. Tukaweza kufanya jambo kwa jamii kwa kuwasaidia watoto wetu, ndugu zetu, wanafunzi wa shule ya Mitesa Sekondari kwa kuwapatia sabuni na chakula aina ya mchele. Tukiwa na sababu, tuna kila sababu ya kujipongeza na kutoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tuliweza kufanya jambo kwa jamii yetu na kutufanya kufikia nusu ya malengo yetu.
Tulipofika mwaka 2025 ambayo ndio hii leo, ndugu mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club, huu ni msimu ambao tumefikia robo tatu ya malengo yetu, kwa sababu ukiangalia tulikotokea na tulikofikia, hakika tumepiga hatua kubwa kiasi. Kwa msimu huu tumefanikiwa kukusanya fedha shilingi milioni 2, na hii tumeweza kwa sababu sote tupo kama ni kitu kimoja, kama isemavyo kauli mbiu ya klabu yetu, Simba nguvu moja. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mambo tuliyofanya kwa jamii yetu. Jambo mojawapo, kuchangia ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Maendeleo kiasi cha shilingi 30,000. Jambo namba 2, kupeleka sabuni kwa wanafunzi wa Mitesa Sekondari mfuko mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo kwa msimu wa 2026 kulifanya tamasha letu kuwa kubwa zaidi kwa kualika viongozi wakubwa toka mkoani na wilayani. Shukrani pekee ziwaendee wadau wote waliofanikisha jambo hili wakiwemo Mheshimiwa Kilambo, mtani wetu Mtendevani na mashabiki wote wa Simba kijiji cha Maendeleo pamoja na Msokosela kwa juhudi zetu kwa pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kabla sijapewa neno lolote, kwanza nitoe pongezi kwa wanachama wa Simba na waunga mkono kwa hiki mlichokifanya. Katibu yuko wapi?
Pweza hiyo ndiyo pweza.
Tunaunga mkono kwa jitihada za Simba.
Asante.
Haya mambo msiyaache. Kwa tunapongeza kutokea mtu anafanya kitu kizuri au kikundi kinafanya kitu kizuri. Sawa jamani? Mimi nafikiri wana Simba mengi yamezungumzwa sana, ila mimi nitoe pongezi kubwa sana za dhati kwa mashabiki wa Simba kwa haya mlioyafanya, msiweze kuyaacha, muendelee. Endapo kama mwakani mtairudia tena, basi mnipe taarifa mapema na mimi nitaunga mkono zaidi. Nafikiri jambo la amani limetangazwa kwa waheshimiwa ambao wameteremka hapa sasa hivi, kuwa tudumisha amani, utulivu, upendo, tuwajue kama upande wa pili kama ni nani, ndugu zetu. Na hapa tuendelee kusherehekea hii sherehe, isiyo ndio tatizo sasa kwenda kuhatarisha ndoa majumbani kwetu, sio vikundi na sio kucheza. Kucheza ni burudani na sio sababu wewe unamtia kero mwenzio, kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa anakula chakula kozeo akafanya togwa, mwingine akanywa soda, ikawa lawama kwa mtu, unamkiza mtu kwa mimi ndo naweza sana. Sio kila mtu ana kipato tofauti tofauti. Kwa hiyo wana Simba tuwe kama wamoja, tushikamane kama sisi wote ni watu wa maendeleo. Tukiangalia mbele, kuna jambo ambalo lipo mbele yetu. Mnajua hicho kitu, tarehe 29 tusipoweza kudumisha amani, hata hiyo tarehe tutaweza kufika na malengo yetu tutaweza kutimiza, wakati ni kila mtu ni haki yake ya kimsingi. Mimi naona mengi sana yamezungumzwa, niseme tu kuwa ushirikiano uendelee. Hata upande wa Yanga juzi mliniarifu, mlifanya vizuri, hongereni sana. Na Simba vile vile, sio sasa ionekane anauma pale mtu ambaye wa timu ya Simba, we Yanga usiende, sio maana yake sherehe hizi. Na kama mtaendelea kuleta ubadilifu, kuvunja amani ya kijiji hiki cha Maendeleo, hizi sherehe hazitaendelea. Tunachoomba amani. Hiyo ndio serikali sasa. Kama utakuwa unaleta manunguniko fulani fulani kwa sababu ya Simba na Yanga, tutazivunja taratibu hizi mkafanyie huko, kwa Sababu mimi nimeogopa ni mtu wa CCM tu ndio mwenye dhamana ya kunipa mamlaka, fanya moja mbili tatu, na ninafanya. Lakini kama vikundi vinavunja amani, siwezi kuruhusu ndani ya kijiji changu. Tupendane, tusaidiane kwa kila la heri. Mungu awabariki sana.